Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja nasi, ututie moyo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote wa kanisa letu la St. Philip's Lolkeringet, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Mwami Yesu afume.
Afume.
Neno moja nataka kusema, watumishi wa Mungu wanapitia. Kila mtu hapa ni mtumishi wa Mungu. Kila mtu anapitia mambo, lakini ni Mungu peke yake ndiye anayechunga watumishi wake.
Amen.
Siku moja kulikuwa na mama moja, kila wakati alikuwa akipitia mambo, mzee wake alikuwa anamsumbua, anamkimbiza, na siku moja yeye akamkimbiza na panga. Huyu mama alikuwa amepitia mambo mengi, hata wengine wakamwambia hata wewe chukua panga, lakini yeye akajua ni Mungu peke yake ndiye anachunga watumishi wake. Basi alipokuwa akimkimbiza huyu mama, alipoangalia mbele akaona kuna shimo, na kwa hiyo shimo kuko na machupa, na huyu jamaa anamkimbiza na panga. Yeye akajua ingawa mtumishi wa Mungu anapitia, yeye astahili kulipa kisasi. Mungu ndiye anayechunga watu wake. Yeye akaamua na kusema, bwanangu, ingawa unanikimbiza, lakini mbele kuna shimo na iko machupa. Huyu mzee akasema, mimi najua mama, nyinyi mna kiburi, wacha nikwambie, mimi nitakukatakata nikikupata. Lakini alipoangalia mbele, mama moja siku moja nikitoa hadithi akaniambia, mchungaji, kama ni mimi ningeacha aingie na nifunike yeye ndani yake. Lakini yeye akasema, ingawa ninapitia, Mungu ndiye anachunga watu wake. Akaambia nikimbize, lakini kimbiza mimi ukijua kuko na shimo. Yeye akasema, mimi hiyo maneno hainishtui, nitakukatakata. Alipoangalia mbele akaona ni kweli, ni kama kuko na shimo. Akaona huyu mama anaweza kuwa akisema ukweli. Alipokaribia akaona kweli iko shimo na machupa, na alikuwa amelewa. Akasema kweli huyu mama angeruhusu niingie ndani, je, ningepona? Akaona ningekufa. Akasema, mama, kutokea leo hautakimbia tena, hiyo kanisa yako nitakuwa nikihudhuria. Ya kusema watumishi wanapitia. Wengine hapa maneno ambayo wanapitia huwezi ambia mtu. Wengine wanapitia kwa familia, wanavumilia. Wengine wanapitia kwa jamii, wamekuvamia. Siku moja mimi nikiwa mchungaji nilienda kutembelea mtu. Huyo mtu alikuwa amenipiga. Baadaye tukasema tusameane, na akaniambia tembea, fika kwangu. Mimi nikafika saa 2 mapema. Nilipofika nilikuwa na jamaa mwingine, nikaenda mpaka kwa mlango. Nilipotaka kujaribu kugonga, huyo mama wa hiyo boma akasema, wewe hawezi ingia kwangu, enda kaa pale nje. Na nakwambia ilikuwa February. February jua inachoma, hasa ukiwa mweusi kama padri, jua ni kama imeteremuka. Ninakwambia nilikaa hapo nikaimba wimbo yote ya Kianglikana, jua bado inanichoma. Nikaimba wimbo, Bwana Yesu atakuja, vumilia vumilia, omba ukiwa na haja,
Vumilia, vumilia.
ikikucheka dunia. Tena sema dhiki nyingi duniani.
Vumilia, vumilia, vumilia.
Basi nikakaa hapo, akakaa 30 minutes, bado jua imenichoma tena kwa gate, kwa fomu. Huyo mama akakuja akasema, akatuletea kwanza chai ya maziwa. Mimi sikunywi chai ya maziwa.
Hata yule nilikuwa natembea naye kuwa anakunywa chai ya maziwa, akaenda kutengeneza turungi. Yeye akatuombea, akatupea turungi. Tukakang'ang'ana, najua hakuna kivuli, lakini lazima ufanye huku. Baadaye akaenda akalete matunda. Akatuuliza, na nyinyi mlikuwa mnakuja kufanya nini? Hajui mimi ni padri wake. Nikaambia yeye, sisi baada ya kusameheana nikasema nikuje nyumbani. Mzee ndio alinialika. Akaniambia wewe na mzee mtakutania huko. Basi nikamwambia niruhusu nikuombee. Akasema hapana, hata mimi niliomba asubuhi, sihitaji maombi yako. Mimi nakwambia hata wachungaji wanapitia, lakini Mungu ndiye anachunga watu wake.
Amen.
Ukipitia usifikiri ni wewe peke yako, usivunjike moyo, usilalamike na usiende kutafuta basari, usiende utafute waganga. Mganga anapunguza shida yako, anapunguza pesa yako, lakini shida utapakia nayo. Marafiki watakuchekelea. Leo somo letu la pili ambao tumesomewa leo, ikiwa ni wiki ya tatu wakati wa saumu, mafunzo yetu ni inaongea kuhusu tusonge mbele hata mambo yakiwa magumu. Paulo anatukumbusha tusonge mbele hata mambo yakiwa magumu. Najua kila mtu ako na ugumu wakati huu wa kupanda, wengine hajui atatoa wapi mbegu, hata wengine kulima imekuwa ngumu, hata wakati mwingine changamoto iko kwa watoto, lakini nawaambia songa mbele licha ya hali kuwa ngumu. Nasema wapendwa, tusonge mbele. Leo nataka niwaambie kwamba Paulo alipitia changamoto mingi, lakini akasema ninakaza mbele, nachuchumia yaliyo ya mbele. I am pressing on, nasonga mbele licha ya hali ngumu. Leo somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza kifungu cha kwanza mpaka 12. Inaongea kuhusu Paulo. Paulo aliandika barua hii baada ya watu kumkataa. Umewahi kataliwa? Paulo alikuwa amekataliwa, wengine hata wakamshuku. Umewahi ona unashukiwa? Paulo akashukiwa, watu wakamwambia hata wewe sio mtume wa kweli. Paulo akaandika barua kuwakumbusha yeye ni mtume. Pia hiyo kanisa ilikuwa inapitia changamoto na mateso. Paulo akawaambia wajipe moyo. Pia akawaambia kuko na wandugu wa Yerusalemu wanapitia shida. Akiwa Makedonia akaandikia hii kanisa la Korintho. Walikuwa matajiri sana, lakini walikuwa na shida ya nidhamu. Kulikuwa na maovu mengi inaendelea. Paulo akaandikia akawaambia, licha ya kwamba watumishi wanapitia mengi, Mungu ndiye anayewachunga. Jambo la kwanza kwa mahubiri yangu, Mungu ni chanzo ya faraja. Paulo anaandika na kusema Mungu mwenye rehema na faraja. Yeye ndiye anatupa nguvu wakati tunapitia. Yeye anatupa nguvu. Wengine hapa leo wanahitaji nguvu kwa sababu wanapitia mengi. Naomba Mungu akupe faraja kwa kukupa nguvu ya kustahimili chenye unapitia. Bwana asifiwe. Jambo la pili, Mungu hatupi nguvu peke yake. Jambo la pili, yeye anajua tunapitia, anatuchunga kwa kutupa amani. Naomba Mungu akupe amani unapoenda nyumbani, kwa sababu ni Mungu mwenye faraja zote. Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye faraja yote, anatupa amani licha ya mambo yote ambayo tunapitia. Nataka nikwambie, usikufe moyo, usivunjike moyo, usisumbuke. Angalia Mungu ambaye analete faraja kwa watu wote. Yeye Anawapa amani. Jambo la tatu, Mungu huyo aliyekuwa na Paulo hakumpa tu nguvu, hakumpa tu amani, alimpa matumaini. Ambia jirani yako haitabakia hivi milele. Ongeleshe kwa Kiingereza, ambia it will not remain like this forever.
It will not be the same.
Nataka nikwambie hata chenye ninapitia sasa, mimi najua Mungu atanichunga, haitabakia hivi milele katika jina la Yesu Kristo. Kulikuwa na mama moja ambaye alichekelewa sana kwa sababu alisema anaenda kanisa, anatoa fungu la 10, lakini anaishi kwa landi. Kwa hiyo jamii, wakati mtoto analeta mahari ndio siku kubwa. Hata wengine wakasema kwa kanisa, na huyu mama wakati wasichana wake watalete mahari, je, watalete kwa landi? Angalia huyu mama wa kanisa, ona vile hana mpango, amesupa. Hata wengine wakasema hata angepikanga chang'aa, lakini yeye alijua Mungu ndio angemchunga, na Mungu akimchunga atampa matumaini. Nataka nikwambie, matumaini ambayo wanadamu wanalete sio matumaini ya baraka. Huyu mtumishi wa Mungu akaendelea kuomba. Yeye akasomesha watoto kwa tabu tabu, msichana wake akapita siku hiyo akaenda university. Hata watu wakasema hata akifaulu hatapata kazi, lakini yeye alijua Mungu anamchunga. Kwa neema ya Mungu alipotoka akaajiriwa, na huyo msichana wake akapotea miezi 6. Wakasema si tuliwaambia huyu mambo yake imekwisha, lakini alijua Mungu ndiye anapeana matumaini.
Amen.
Kumbe mtoto huko mshahara yake ya miezi 6 amekuwa tu akisave. Anasema kitu ya kwanza nataka kununulia mama shamba. Na aliporudi siku moja wakashangaa mtoto wake amerudi, hata yeye akashangaa. Siku hiyo hakukuwa na simu. Kumbe mtoto umerudi. Akasema nitafutie mtu ananunua shamba, anauza shamba. Na akamtafutia, akasema natafutia rafiki yangu. Na alipolipa akamwambia mama, kutokea leo wewe ndiye mumiliki wa hii shamba.
Amen.
Ingawa ulipitia, lakini Mungu anakuchunga. Nataka niwaambie wengine wanapitia kwa magonjwa, lakini Mungu ni Mungu wa faraja yote. Yeye anatupa nguvu, yeye anatupa amani na anatupa matumaini. Jambo la pili, kupitia kwa mateso Mungu anatufundisha. Kupitia kwa mateso kama vile Paulo alipitia, Mungu anafundisha watumishi wake. Wengine hawezi nyenyekea bila kupitia kwa mateso. Wakati mwingine kiburi inakuja wakati uko sawa, lakini wakati wa mateso Mungu anakufundisha kunyenyekea. Nataka niwaambie, unaweza kuwa na cheo, unaweza kuwa na chochote, lakini hali inakufanya kunyenyekea. Kuna wakati ingawa nimesoma, Mungu alinipa neema nikasoma, Wakristo ndio walinisomesha. Mzee Simiyu anajua, alinichangia mara kadhaa nikaenda kusoma mpaka nikapata PhD. Lakini kuna wakati sikukuwa na kazi, nilikuwa nakaa nyumbani. Mungu akanifunza kunyenyekea. Kunyenyekea ni kujua ni Mungu ndiye anakuwezesha. Bwana asifiwe. Penye unapitia saa zingine Mungu anakufunza kunyenyekea. Kama ungepitia ungejisifu. Na hata wakati mwingine kama ungepitia ungekuwa unajidai. Mungu atufunze wakati tunapitia, tujifunze kunyenyekea. Kunyenyekea ni kusimama na Mungu kwa imani, ukijua ya kwamba atakutendea katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Je, saa zingine umevunjika moyo na chenye unapitia, Mungu anakufunza ya kwamba usimame kwa imani. Simama kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, Mungu anakufunza kuvumilia. Vumilia na utafika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, huyu mtumishi wa Mungu, Mungu ingawa anapitia, Mungu anamchunga kwa sababu yeye anamkomboa.
Nataka niseme kitu cha kwanza, Mungu anatuokomboa kutokana na hukumu ya dhambi. Hii dunia sisi sote ni wasafiri, upende usipende, sisi sote ni wasafiri. Kula malenge, kula chapati, hata kula ugali, lakini jua ya kwamba sisi ni wasafiri. Kuna wale wanasafiri kuelekea jehanamu kila siku, lakini Mungu anakomboa watumishi wake na wanakuwa wasafiri wa kwenda mbinguni. Wacha Mungu atukomboe, atuwezeshe tuwe wasafiri wa kwenda mbinguni. Jambo la pili, Mungu akitukomboa anatukomboa kutokana na kinonda. Kila mtu ako na kinonda yake. Mwingine kinonda ni kusema uongo, lakini sijasema yeyote. Unajua kuko na watu wengine wamesema uongo mpaka hawajui tofauti ya ukweli na uongo. Hata akumbuki chenye alikuambia jana. Anakuuliza, na nilisema nini jana, ndio aanze kukata ya leo. Na unajua ukisema uongo lazima utasema ingine kuficha, na utasema ingine, na mwishowe mtu atakuwa hata ajijui. Nataka niwaambie kwamba Mungu anatukomboa kutokana na kinonda yake. Kila mtu ako na kinonda yake. Wengine kinonda ni kutosamehe, wengine kinonda ni kitu fulani. Huko kwetu nikihubiri wanasema mchungaji hubiri kuhusu mambo mengine, lakini pombe wachana nayo, kwa sababu kuna watu wana kinonda ya ulevi, kuna watu wana kinonda aina mbalimbali, na kila mtu anajua kinonda yake. Mungu anachunga watumishi wake kwa kuwakomboa hata kutokana na kinonda ambaye tuko naye. Naomba Mungu atusaidie. Wengine ni wachoyo. Na unajua mtu mchoyo, sijui kama wewe ni Mkristo, Mungu atahakikisha anakuletea wageni mpaka wakati utaacha uchoyo upone. Na nakwambia analeta watu wa ukoo wenye hawashtuki, hata ukiwasarau wanaongojea busu ndio ende. Wewe mwenyewe unazunguka unazunguka, hao watu waendi, wanakaa ngumu tu. Baada ya kukula wanasema nasi mlewaje twende sasa. Walikuja hapo ndio Mungu akukomboe kutokana na uchoyo ili ufunguke. Nataka niombe Mungu akusaidie na atukomboe. Hata wivu, Mungu anahitaji kutukomboa. Kuna wazee wawili walikuwa wakiongea, wakasikia wito ya kwamba wameita watu, mtoto anaenda university. Mtoto ameenda university, amegraduate. Wakaita watu waende sherehe. Mzee mwingine akasema mimi siendi, watoto wangu waendagi university, kwa nini niende? Mwingine akasema hata kama mimi hakuna mtoto ameenda, mimi nitaenda kwa sababu hata mjukuu ataenda. Nataka Mungu anikomboe kutokana na kulalamika na kukosa baraka. Na kweli alienda, watoto wake wote hawakuenda, lakini mjukuu Mungu akamfungulia njia na akaenda akawa daktari. Na yeye akatoa ushuhuda akasema, Mungu alinikomboa kutoka kwa wivu na kulalamika na akaniweka. Leo tumejifunza tutasonga mbele licha ya chenye tunapitia, ni kwa sababu Mungu anatujali. Iko mambo mengine ambayo mnapitia ambaye hamtasema, lakini Mungu anawachunga. Naomba Mungu akukomboe, Mungu akusaidie na akufunze kupitia kwa changamoto, pia akufariji kwa kila jambo. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Kama unahitaji niombe pamoja nawe.
Mm.
Saa zingine kuna jambo unahitaji Mungu yeye akusaidie kusonga mbele, nahitaji kuomba pamoja nawe. Simama pahali ambapo uko kwa imani, nitakuweka mbele za Bwana na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, sikia maombi yetu. Bariki na kuguza kila mmoja wetu. Baba mwema, tumesikia wito, nena pamoja nasi, utusaidie na kutuongoza. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana